Kwa Mungu anajaribu mioyo yetu. Mungu hatupatii tu vitu. Mungu anaangalia hivi kweli unampenda, hivi kweli umeweka moyoni mwako, au unataka tu akupatie hii, ila akishakupatia hii iende, hii iende, hii ishie. Mungu hawezi kukupatia chochote kabla hajautesti moyo wako. Mungu hawezi kukupatia chochote kabla hajaucheki moyo wako. Lazima ujaribu moyo wako kwamba moyo wako umebeba ibada au umebeba yule mwanamke unataka akupe. Moyo wako umebeba ibada au umebeba yule mwanaume unataka akupe. Kwamba leo akishakupa mume anakucheki, akikupa mke, si ndio utakuwa uende tena ibada? Ndio utakuwa umemaliza, ndio utakuwa umeenda hivi. Mungu anaangalia. Lazima uwe makini, ujue kwamba Mungu anakupima katika hofu yake. Mungu anakupima katika hofu yake. Mungu anataka kujua heshima unamheshimu yeye au unaheshimu ile hitaji unalolililia, ila akishakupa unaishia. Mungu anaangalia unamheshimu yeye, unamheshimu yeye au unaheshimu ile hitaji. Mungu hataki uheshimu hitaji kuliko yeye. Mungu hataki upende vitu kuliko yeye. Mungu hataki upende watu kuliko yeye. Mungu anataka umjaze yeye kwanza kwenye moyo, alafu ndo atakufanyia vitu. Kuna mtu mmoja aliwahi kumtesti, anaitwa Ibrahim, kwa Mwanzo 22:1. Mungu anakupima kwa hofu. Mwanangu, hofu ni kumcha Mungu. Hofu ni kumpa Mungu nafasi. Hofu oh ya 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 ni kuona Mungu kwanza. Wazee, kuna kitu umekosea chachi, unachanganyikiwa, unavurugikiwa, yaani unasikia vibaya. Ukiona unakosea, hata kama afu unafurahia, una shida, una shida. Nakwambia.